Media TV, siku zote tunazidi kawaida, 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 kawaida.
Kwanza, shule ya msingi Mazoezi ni shule kongwe, lakini mikakati iliyokuwepo ilikuwa ni kukarabati yale majengo. Tulichokifanya, tuliona kwamba kukarabati majengo ambayo yalijengwa siku nyingi yanaweza yasiwe imara, lakini uamuzi tuliochukua ni kujenga madarasa mapya katika eneo lile, nafikiri mmeyaona. Lakini swala lingine, kulikuwa na changamoto la upungufu wa madarasa katika shule yetu ya sekondari ya Mbinga Day. Kwa hiyo tulichukua jukumu la kuhakikisha kwamba shule ile inaongezewa madarasa ili watoto wetu waweze kupata elimu katika eneo zuri. Lakini pia kulikuwa na changamoto ya barabara zetu za mitaa hazikuwa kwenye hali nzuri, lakini sasa hivi barabara hizi zote zinapitika, zipo kwenye kiwango cha changarawe na wananchi mnazitumia barabara katika hali nzuri. Lakini pia wakati naingia kulikuwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa maji katika mji wetu wa Mbinga. Kama mnakumbuka, kuna kipindi watu wetu wa Mbiwasa walifumua mabomba kwenye eneo la mji mzima na kuweka mabomba mapya. Na baada ya pale tukaanza kupunguza ile changamoto ya upatikanaji wa maji. Lakini kutokana na ongezeko la watu kwenye mji wetu wa Mbinga, na mji kwa sababu unaendelea kupanuka, serikali ilijenga mradi mkubwa kwenye eneo la Lusaka ili kuongeza upatikanaji wa maji. Lakini bado kuna changamoto ya maji. Kilichofanyika sasa hivi, serikali imetoa shilingi bilioni 4 na milioni 600 kwa ajili ya kuchukua vyanzo vingine vipya, kuleta matenki mapya na kujenga matenki makubwa ili kuhakikisha kwamba tunapata maji ya kutosha na kupunguza changamoto ya maji kwenye eneo letu. Lakini pia tumeendelea kuhakikisha kwamba umeme unapatikana kila wakati, lakini tumepata changamoto kubwa kwamba umeme unakatika katika kwa sababu uwezo wa miundombinu iliyopo hauwezi kustahimili mgawanyo wa umeme uliopo. Lakini tumeomba serikalini, hivi karibuni kitajengwa kituo kipya cha kupoza umeme na tutaendelea kupunguza tatizo la upatikanaji wa umeme na kukatika katika mara kwa mara. Lakini katika kipindi changu nimeendelea kusimamia kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inatoa mikopo kwenye vikundi mbalimbali 10%, ambapo mgawanyo wake 4% inakwenda kwa kina mama, 4% inakwenda kwa vijana na 2% inakwenda kwa walemavu. Zoezi hili linaendelea na lilikuwa linaendelea. Ninachoomba ndugu zangu, kwa hayo niliyowaeleza na kwa sababu bado wote tuko hapa tunaendelea kushirikiana, niwaombe sana mnipe ridhaa, mnichague kesho tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025 ili niendelee kuwawakilisha kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini hatimaye niwe mgombea kwenye nafasi ya ubunge wa jimbo la Mbinga mjini kwa kupitia chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo niwaombeni sana ndugu zangu, mnipe kura za ndio kesho ili niweze kuwa mwakilishi wenu kupitia Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba kuuliza swali moja kwa moja. Huu mtaa una barabara. Barabara hii kuna taa za barabarani haziwaki toka 2015 mpaka walivyoingiza, na mbunge umeingia 2020, ili unaliona. Je, utatusaidiaje wananchi wako?
Akiwa kama mbunge wa Mbinga mjini, ingawaje eneo alimuhusu yeye, nilikuwa na swali kuhusu pale Ilela. Eneo la Ilela majengo yamekuwa yamechakaa sana. Ikiwa kama mbunge mtarajiwa ambaye unaomba kipindi cha pili, utatusaidiaje ili lile jengo ambalo linaonekana ni chafu kwa mji wa Mbinga, linatia aibu kwa mji wa Mbinga?
Asante, asante.
Nauliza mbunge, kilichonileta hapa kikubwa, umetuona tulivyo wamama wa hapa Mission B, hali ya soko letu kwa safari hii, kama unarudi tena katika kiti chako, utatusaidiaje sisi wafanyabiashara wa hapa? Hali tulionayo ni ngumu, yani kwa kweli.
Taa za barabarani haziwaki. Taa za barabarani zilifungwa na halmashauri kwa muda mrefu, lakini hizi taa wakati zinafungwa ziliwekewa miundombinu ya kununua luku. Ilifika mahali halmashauri yetu ilishindwa kuendelea kununua luku kwa ajili ya taa hizi za barabarani, Na kwa sababu hizi taa ni miundombinu ya muda mrefu ya miaka mingi ya nyuma. Sasa hivi umekuja mfumo mpya wa taa mpya ambazo zinafungwa na zinatumia sola. Kwa hiyo tumewasiliana na mtu wa TARURA. Mara ya mwisho niliongea naye alisema sasa hivi tumepata taa 12 kwa mji wa Mbinga. Kwa hiyo tutakubaliana wapi tuanze kufunga hizo taa. Baada ya muda mfupi mtaona baadhi ya maeneo zitaanza kufungwa hizo taa. Lakini swali la pili linahusu jengo la Ilela. Jengo lile ni la uwekezaji, ni la mtu binafsi au la chama cha msingi au la kijiji, limejengwa pale. Mimi kama mbunge sina maamuzi ya kwenda kuingilia pale na kumwambia mwekezaji ajenge na liweke jenge katika hali nzuri. Soko, nafikiri wafanyabiashara hapa wanakumbuka mwaka jana nilikuja, tulikaa kikao hapa ndani na nilimuita mwenyekiti wa halmashauri, alikuja hapa, alikaa nao, aliongea nao na tumeshakubaliana limewekwa kwenye bajeti ya mwaka huu. Kwa hiyo mkinipa ridhaa yenu kesho nitashirikiana na halmashauri kuhakikisha kwamba tunalijenga upya na kuweka miundombinu ikae vizuri. Asanteni sana. Naombeni sana kura zenu.
Kupata taarifa zetu, subscribe chaneli yetu ambayo ipo YouTube na ubonyeze kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Nenda YouTube sasa hivi, andika Jongo Media TV au nenda Instagram yetu, kwenye bio kuna linki ambayo itakupeleka moja kwa moja YouTube. Asante kwa kutazama Jongo Media TV.
Jongo Media TV, siku zote tunazidi kawaida, kawaida, kawaida.